Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nafikiri kumalizia, nimeambiwa nitoe nasaha kidogo, na mengi yamezungumzwa katika vile vikao ambavyo vimepita, lakini tuweza kusema kuwa la muhimu zaidi ni kutendea kazi kile ulichokisikia. Maana bila shaka katika kukaa kwako hapa katika hivi vikao tulivyokaa kuna faida umepata. Ile faida uliyoipata na kuisikia katika ilmu iliyo na manfaa ni wajibu kuitendea kazi. Ikiwa hatutafanyia kazi ile tunachokijua, basi tutaingia katika madhambi. Lakini pia katika jambo ambalo najihusia nafsi yangu na nawahusia ndugu zangu, tujibidishe sana katika kutafuta ilmu ya kisheria, kama vile twajisumbua na kujisukuma katika kutafuta ilmu yetu ya kidunia. Leo hapa mlipo, alhamdulillah, ni ndugu ambao mtoka katika sehemu mbalimbali. Kuna wale waliotoka Nairobi, kuna wale waliotoka kama sina shaka mpaka South Coast, bimaana labda wengine siwajui watokea Mombasa hapa, lakini mmekusanyika kutoka katika sehemu mbalimbali. Malengo nini? Ni kutafuta ile ilmu mliokuja kuitafuta ya kidunia. Kwa kama vile unavyojisumbua ukatoa umri wako na wakati wako kwa ajili ya kutafuta ilmu ya kidunia, basi hivyo hivyo watakikana zaidi ujitolee katika kuijua dini yako. Usikubali kuishi kila siku waswali swala yako huijui. Usikubali kuishi kila siku watawadha, udhu wako hujui watakana utawadhe vipi. Kadhalika katika bakia ya ibada ambazo kila siku tuzifanya, kuna dharura ya mtu kusoma kwa kadri ya kile ambacho akitendea kazi katika siku yake nzima Muislamu. Na hili litawezekana hata mtu akisema kuwa pale ninapoishi mimi hakuna walimu wanaotusomesha. Leo limekuwa jambo la sahali mtu kusoma hata kupitia kwenye mitandao. Muhimu ni upate mwalimu thiqa anayeaminika katika watu wa sunna, ukakaa ukasikiliza ukafuatiliza, waweza kusoma na kufaidika kila siku. Hata ukijiwekea nusu saa peke yake kusoma dini yako utasoma. Kwa hivyo nawahimiza ndugu zanguni sana katika jambo la ilmu. Alafu kati yenu nyinyi hapa wako ambao alhamdulillah kule walikotoka pengine wamesoma, wamehifadhi Qur'an ama wajua kusoma Qur'an. Naomba wakati mko hapa katika hiki chuo kikuu hapa ama kokote kule, saidieni ndugu zenu. Bimaana waweza wewe kufungua darasa ndogo kila siku baada ya swala alfajiri ukawafundisha watu kusoma Qur'an, na hii itakuwa ni kazi kubwa umechangia katika Uislamu. Usijidharau, kile unachokiweza, kile unachokijua katika dini yako kifikishe kwa ndugu zako. Hapa hapa kuna wenzetu maskini pengine hawakupata kule walikotoka kujifunza mambo ya msingi kama haya, kusoma Qur'an, kujua adhkar za swala zao. Lakini wapo wengine ambao wamebahatika kule walikotoka, wamekuja wana misingi ya dini yao. Kaeni chini, pangeni program, watu wawe wasomeshana, si upande wa dada zetu, si upande wa ndugu zetu. Kwa hiyo hili jambo biidhnillahi taala litasaidia katika kuwakuza kielimu na wala msili dharau. Jambo jingine pia, mchunge sana kumsikiliza mtu yoyote anayezungumza katika jambo la dini. Wengi katika watu wamepinda na kupotea kwa sababu ya kusikiliza motivational speakers. Wengi sana wamekuwa leo katika mitandao, lakini ukisikiliza mazungumzo yao hakuna faida ya kielimu utakayoipata. Kwa hivyo muhimu sana, inna hadha alilma din Fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hii ilmu ni dini, tizama pale unapoichukua dini yako. Kwa kuwa makini unaisoma kwake awe ni mtu wa sunna. Na ndugu zetu walioko hapa, saidianeni baina yenu. Upande wa dada zetu pia, wale ambao wametoka wajua kusoma Qur'an, somesheni hata kama ni Qur'an, na hili ni jambo kubwa mno. Kwa hivyo ni mengi ya kuzungumzwa, lakini naweza kusema haya ni baadhi, na sisitiza kwa sababu mikao yetu ilikuwa yafungamana na ilmu. Kwa hiyo mimi nitazungumza katika upande huo, upande wa nini? Wa ilmu. Tujishughulisheni sana sana na jambo la ilmu, muhimu sana. Ukiondoka katika chuo kikuu, angalau umeondoka ukiwa wajifahamu, si katika dunia yako peke yake, bali pia katika nini? Katika dini yako. Ni hayo tu, ni hayo tu. Na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yubarika lana fi hadhihi almajalis wa yataqabbala minna wa minkum salih al'amal. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.